Yanayoendelea.
Mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 6 anadaiwa kuwa amekuwa akifungiwa ndani na mama yake kwenye chumba wanachoishi maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam bila kula kutwa nzima. Hatua hii ya kushinda na njaa imemlazimu mtoto huyo kutafuna vipande vya magodoro. Mama huyo anadaiwa pia kuwa na tabia ya kumkata na kisu kwenye maeneo tofauti mwilini iwapo atamkuta mtoto huyo amejisaidia na kujipaka choo mwilini. Taarifa ya Glory Matola inasomwa studio.
Ni mtoto Christina Kusali akiwa hospitali ya Mwananyamala akipata huduma ya kwanza baada ya kukuta akiwa na afya mbaya iliyosababishwa na utapiamlo na majeraha makubwa yaliyosababishwa na kukatwa na visu na mama yake Sofia Abbas Nyangasa. Baadhi ya majirani ambao waliamua kutoa taarifa kwa serikali za mitaa baada ya kuona ukatili dhidi ya mtoto huyo walikuwa na haya ya kusema.
Sie tumo ndani umo tunasikia kama yani tunasikia bakora mtoto anachapwa. Yani mpaka huko ndani tunasikia. Tukatoka nje tunamkuta mtoto anatandikwa na kisu hapa nje anapigwa nacho.
Tangia siku nyingi. Pia tukijitahidi kuambia, ukiwatetea hivi, kumsaidia mtoto wao wanakuja wanatutukana matusi, tena matusi makubwa, mpaka tunagombana nao. Wanasema nyie hayahusu kwa maisha yetu, nyie hayahusu, hata tukifanya hivyo watoto wa kwetu tumewazaa.
Kwamba nawaomba yani kina mama kwa kweli, kwa jambo lililotokea kwa leo, yani tusirudie tena kuwanyanyasa watoto namna ile, kwa sababu mtoto ana haki, ana haki zote. Kwa hiyo ule ni mmojawapo ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Msisiri A kata ya Mwananyamala Juma Mbena ameeleza kusikitishwa na kitendo hicho, huku akitaka jamii kuacha vitendo hivyo vya mateso kwa watoto.
Hivi vitendo vilivyofanyika si vitendo vya kiutu, si vitendo vya kibinadamu, na tunatoa karipio kali kabisa visije vikarudiwa na mtu yeyote katika mtaa huu ama kwingineko katika nchi hii.
Afisa ustawi wa jamii Bi Rosie Temu amesema mtoto huyo amekosa mapenzi toka kwa wazazi wake kwa kuwa amekuwa akifungiwa ndani na kuishi peke yake, hali iliyomkosesha amani na upendo.
Mtoto alikuwa anafungiwa ndani, alikuwa anapigwa, ana majeraha mwili mzima. Mtoto alikuwa hapewi chakula na utapiamlo. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha mtoto yuko mikono salama, anapata zile welfare, anapata yale mahitaji muhimu kama chakula, matibabu, na sheria inachukua mkondo wake kama hivi mama mtoto, mama yake na mtoto ameshakamatwa.
Dr. Innocent Michael, mtaalamu wa watoto hospitali ya Mwananyamala, akiwa na utapiamlo mkali pamoja na majeraha makubwa mwilini mwake.
Kwa sababu vile vidonda vile vina nini, vina yani viko vina kama usawa, tumeona tumweke kwenye matibabu antibiotic. Sasa mpaka pale ambapo atakapokuwa stable, tutaomba watu wa ustawi wa jamii watusaidie kuendelea naye kwa mambo mengine yanayohusiana na mwendelezo wa jinsi mtoto atakavyotunzwa.
Star TV ilimtafuta kamanda wa mkoa wa Kinondoni ambaye hakuweza kupatikana kwa wakati kwa kuwa alikuwa kwenye kikao. Mama wa mtoto huyo yuko mikononi mwa polisi kwa mahojiano zaidi kuhusiana na tuhuma hizo.